Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Umoja wa wakina mama wa Taalim Kisasa Dodoma wamefanya Maulid ya Mazazi ya Mtume Muhamad iliyoambatana na harambee ya uendelezaji wa msikiti wa Shafii Kisasa jijini Dodoma. Akizungumza kwa niaba ya Kaimu Shekhe wa Wilaya ya Dodoma Mjini, Shekh Suleimani Hamisi Saidi ambaye ni shehe wa kata ya Msalato amehimiza Waislamu kupeleka juhudi katika ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kujitolea na kutoa vile wanavyovipenda kwani hata Nabii Muhamad alishiriki katika ujenzi wa msikiti.
Jambo lililofanyika hapa kwenye msikiti huu ni kubwa sana, lakini bado haitoshi kwa sababu jambo bado linaendelea la ujenzi. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akijenga msikiti wake Masjidi Quba, palifanyika jitihada kama hizi, na hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika ujenzi yeye mwenyewe. Katika kushiriki akisogeza tofali, akisogeza makuti na nini, maana wakati ule msikiti ajengwa kwa makuti tu, kama ni matofali basi ni msingi, lakini makuti yalikuwa na nafasi kubwa katika ujenzi. Lakini sasa hivi tunajenga kwa matofali, nakshi nyingi na nini. Lakini Nabii Muhammad alishiriki katika ujenzi mpaka ikafika Abubakar Siddiq akasema, wala in qa'adna warasulu ya'mal fadhaka min al-amal al-mudhallalu. Kwa hakika kama inafika wakati na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi hii na hali ya kuwa sisi tupo, basi kazi hii itakuwa haina maana tena. Sasa haya nimetoa mfano huu ili tupate kudhibiti haya ambayo tunaelekezwa sasa. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tupeleke juhudi zetu sasa. Ndugu zangu, huu ndio wakati wa kupambana na hizi khairati. Huu ndio wakati wa kujitolea. Huu ndio wakati wa kutoa vile tuvipendavyo.
Waislamu tunaendesha mambo yetu kwa swadaka. Hakuna hata mahala pamoja duniani jambo limesimama bila swadaka. Na swadaka haiwezi kupatikana mpaka lipatikane tukio, wakusanywe watu. Tena tukio lenyewe la leo ni tukufu, kuswaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipoleta aya iliyosema lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtufika peponi. Lugha rahisi kabisa, hamtoweza kufika peponi mpaka mtoe kile mnachokipenda. Hakuna kitu kinachopendwa kama pesa. Msidanganye kwamba labda kuna kitu fulani mtu anapenda zaidi ya pesa, maanake pesa ndio inanunua kila kitu. Hayo matirio yote yaliyotajwa hapa yatanunuliwa kwa nini? Kwa pesa. Na ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakitaja, wa innahu lihubbil khairi. Mwenye mwanadamu kwa kupenda pesa anapenda sana. Kila Muislamu lazima atoe sadaka. Kwa hivyo mtu katika tuliohudhuria hapa asianze kufikiria mimi sio Muislamu, mimi sitakiwi kutoa sadaka, nitakiwa nilizwe. Hakuna, ala kulli muslimin. Msikiti huu umesimama kwa sadaka, Buku Jero linaitwa hilo. Subhanallah, msamiati mzuri kweli kweli uliojenga msikiti huu.
Tuwe waaminifu, chochote kitakachopatikana basi kiende katika njia iliyo halali. Hayo ndio maneno ninayoyakumbuka kwa mzee wetu Shaabani ambaye amesimamia jambo hili akisisitiza uaminifu, na huo uaminifu ndio tunaodumu nao mpaka hivi sasa. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa kile mlichokitoa, na mimi naamini kitakwenda sehemu salama. Tulishasema sisi ni maskini hapa duniani, ni maskini. Kama ni maskini, kwa nini tutafute umaskini akhera?
Tukala fedha hizi, tukala fedha za Waislamu wanazotoa sisi ili tuwe mufilisi siku ya Kiyama. Kwa hivyo ninaahidi mbele yenu kwamba hela zipo salama, fedha zipo salama na zitafika katika mahali pake kama ilivyokuwa.
Tunaomba tumshukuru sana Bwana Maulidi, ni mhasibu wetu, lakini alikuwa anasimamia sana. Kwa kweli kazi aliyofanya ni kubwa sana, kwa sababu muda mwingine tulikuwa tunatumia ule unani wake ya kuweza kupata hizo kukopa kwanza ili tuweze kufika mbele. Kwa hivyo kwenye mwaka huu kuanzia 2012 tukawa tunajenga kidogo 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 kidogo. Kwa kweli jambo zuri ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nini? Kwamba mpaka mnapoliona hapa leo hajawahi kutokea yule mfadhili wa moja kwa moja akasema kwamba mimi nafanya kitu hichi. Na sisi tunasema kwamba hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ukichukua mmoja mmoja wetu, hapana yote kati yetu katika hao wa kisasa ambao tunakaa hasa kwenye kamati mwenye uwezo wa kujenga msikiti kamilifu akasema na mimi katika maisha yangu nimekuwa na uwezo wa kujenga msikiti. Sasa ndipo ilipoanza ile asili ya kwamba Bukujero. Bukujero, Mzee Shabani alisema kwamba kila siku tujitahidi kwamba kwa siku tuhakikishe kwamba tunapata Bukujero kwenye ile mchango wetu. Maana unaiona kama ni ndogo hivi 1500, Bukujero si 1500, lakini Bukujero imeweza kujenga msikiti mkubwa huu. Jumla ndogo ya vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya kumaliza hii awamu tunayoielekea hapa ni 4,480,000, na pesa ya ufundi kwa kufanya kazi yote hiyo, gypsum kule juu, ndani na nje, jumla ni milioni 2. Kwa hiyo jumla ya pesa ambazo zinahitajika kufanya awamu hii inakuwa ni 6,480,000.
Lengo la harambee hii, huu msikiti ni wa kwetu, ulianza siku nyingi, lakini tukiwa tunajenga kwa swadaka ndogo ndogo, tukaona ni vyema tukafanya harambee ili tuweze kupata swadaka za Waislamu na waumini na watu wote wanaozunguka msikiti huu, ili tuweze kunyanyua msikiti wetu, kuujenga kwa haraka, ili waumini hata wanaposali basi wasujudu katika hali nzuri. Jua ukiwa unasali ukiwa pazuri, unasali pia una relax na unaweza kumuomba Mungu wako ukiwa katika hali nzuri kuliko hali tulionayo sasa. Natoa wito kwa Waislamu kufuatia hotuba ya viongozi waliopita, wanasema Uislamu unajengwa na Waislamu wenyewe na kila Muislamu anayo haki ya kutoa swadaka, na swadaka ndio inaendeleza mambo yetu ya Kiislamu. Chochote kile kidogo Mungu anakipokea na pia anakibariki. Tusione kwamba hatuwezi, tunaweza sisi wenyewe. Uislamu ni wa kwetu na tunaweza kuendeleza Uislamu wetu. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Waislamu wote wa Dodoma, Kisasa na popote pale duniani, tuendelee kutoa swadaka kwa ajili, kwanza swadaka inakutengeneza mwenyewe, inakuondolea maradhi, inakuondolea husuda na pia inakuongezea mali zako mbele. Unapotoa swadaka unakuwa hujapoteza, umeweka akiba yako itakusaidia mbele. Kwa hiyo tupende kutoa swadaka kwa sababu swadaka pia ni ibada kubwa sana. Bado tuna mahitaji makubwa sana. Ndugu zangu wa Kiislamu popote pale mlipo duniani, Tanzania na popote pale, sio Kisasa tu, tuendelee kuchangia msikiti wetu, tufikie mahitaji yetu. Msikiti bado unahitaji mahitaji makubwa sana. Sisi peke yetu hatutaweza bila nyinyi ndugu zanguni. Tuungeni mkono, tujenge nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Jumla ya shilingi milioni 5 na laki 6 zimepatikana katika harambee ya msikiti huo na kiasi kinachohitajika ni shilingi 850,000 kukamilisha ujenzi wa ndani. Mimi ni Lulu Mkinga, Washindi Media.